Hujambo, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo nimekuandalia kutoka kwetu hapa G24 Swahili, ikiwa leo ni Mei 16 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo: NATO yaionya China kuipatia silaha taifa la Russia. Israeli yakasirishwa na UM kuadhimisha uvamizi wa Palestina, lakini Irani yagonga watano kwa ulanguzi wa dawa za kulevya. Taarifa nyingine ni mkuu wa majeshi wa Afrika Kusini yupo Moscow. Naam, karibu kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo nimekuandalia kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Wakati ulimwengu ukingoja Ukraine kuanza mashambulizi dhidi ya Russia ya majira ya mchipuko, naibu katibu mkuu wa NATO Geoana ameionya China kutoa msaada wa kijeshi kwa Moscow, huku Russia ikiendelea na uvamizi wa kikatili na kinyume cha sheria. Amesema bado hatujaona dalili za China kuwasilisha silaha kuisaidia Russia, lakini tunaojua majadiliano bado yanaendelea. Alisema kwamba huu utakuwa uvamizi mzito sana na uamuzi ambao China ambapo hautaathiri tu uhusiano wao na wanachama wa NATO, lakini pia heshima yake na ulimwenguni kote. Ameongezea kusema kuwa Russia ndilo taifa ambalo chokozi katika vita na Ukraine na kuipa Moscow silaha ni jambo ambalo tunalilaani sana. Katika mkutano wa Pentagon, msemaji wa Pentagon alisema kwamba waandishi wa habari, Marekani imewasiliana na China kuhusu athari za kutoa msaada wa mauaji kwa Russia. Na uamuzi wa Umoja wa Mataifa wa kuadhimisha kufukuzwa kwa maelfu ya Wapalestina kutoka eneo ambalo sasa litafahamika kama Israeli siku moja baada ya kuadhimisha miaka 75 ya kuanzishwa kwa Israeli umewakasirisha maafisa wa Israeli na wafuasi wa taifa hilo la Kiyahudi. Umoja wa Mataifa mapema mwaka huu ulipiga kura ya kuunga mkono maadhimisho ya kile ambacho Wapalestina wanakitaja kama Kialkaiba kwa Kiarabu, ambapo inatafsiriwa kama janga. Waisraeli walipinga hasa kwa Umoja wa Mataifa kupitisha neno Nakba ambalo walisema linaunga mkono kikamilifu maoni kwamba kuundwa kwa nchi yao ilikuwa tukio la maafa. Katika taarifa yake Jumatatu, Rosemary DiCarlo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kisiasa na kujenga amani, alisema Wapalestina wanastahili maisha ya haki na utu na kutelekezwa kwa haki yao ya kujitawala na kujitegemea. Na serikali ya Iran imewanyonga watu watano kwa kufanya ulanguzi wa dawa za kulevya kwa kutumia silaha kusini mwa nchi hiyo. Mahakama ya nchi hiyo imetoa taarifa au imeripoti. Washukiwa hao wote wametajwa kama wahalifu na walanguzi wa dawa za kulevya wenye silaha walikuwa wamehukumiwa kifo kwa kunyongwa katika hukumu iliyoidhinishwa na mahakama ya juu ya Iran. Tovuti ya mahakama ya Mizan Online ilinukuu jaji mkuu wa jimbo hilo pia kusini wa Hormozgan. Alisema kwamba hukumu za watu walizotajwa zilitekelezwa asubuhi ya Jumatatu katika magereza ya Bandar na Minabu ya taifa hilo. Idadi ya sasa ya kunyongwa watu hao inafikia 8, ambapo ni idadi ya watu waliouawa katika kipindi chini ya wiki moja kutokana na ulanguzi wa dawa za kulevya. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa G24 Swahili nasema jeshi la ulinzi la taifa la Afrika Kusini linasema kwamba mkuu wake wa jeshi Lawrence Mbatha alikuwa Moscow kwa mkutano wa pande mbili, ambapo atatembelea shule za kijeshi za Russia na kufanya mazungumzo na maafisa. Mapema Jumatatu, rais wa Afrika Kusini Ramaphosa alisema msimamo wa nchi hiyo ni kutofungamana na upande wowote au upendelei Russia dhidi ya mataifa mengine, na atasikitisha au atasisitiza wito wake kwa suluhisho la amani na mzozo nchini Ukraine. Ramaphosa alitoa maoni hayo katika jarida la wiki la rais wiki iliyopita. Marekani ilidai silaha zilipakiwa kwenye meli ya Russia Lady R kutoka kambi ya jeshi la majini huko Cape Town mwishoni mwa mwaka jana, jambo ambalo lilizua mzozo wa kidiplomasia.
Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili.